Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kila jambo ambalo anatendea katika maisha yetu. Shukuru Mungu kwa baraka na kwa mema mengi. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tuendelee kuweka mambo yetu yote katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Tukimtumainia Mungu, tukimtumainia Mungu atatupigania na atatuwezesha katika kila jambo tu. Siku ya leo tunapata somo kutoka kwa Nabii Isaya sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mwenyezi Mungu atawahurumia tena watu wa Yakobo, atawateua tena Waisraeli. Atawarudisha katika nchi yao mwenyewe, na wageni watakuja na kukaa pamoja na watu wa Yakobo. Watu wa mataifa watawasaidia Waisraeli kurudi katika nchi waliopewa na Mwenyezi Mungu, na hapo watawatumikia Waisraeli kama watumwa. Wale waliowateka sasa watatekwa na Waisraeli, na watawatawala wale waliowadhulumu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu atatuondoa utumwani. Mungu atatuondoa utumwani. Mungu anaenda kutuondoa utumwani kwa sababu sisi ni watoto wake. Mimi na wewe tu taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Na kama taifa teule lake Mwenyezi Mungu, ni lazima atatuondoa uhamishoni, atatuondoa utumwani. Jamani, maisha ya utumwani imejaa mateso. Maisha ya utumwani haina amani. Maisha ya utumwani watu wanasumbuliwa na kufanyia vitu ambavyo sio vizuri. Lakini siku ya leo Mungu anaturudishia matumaini yetu kwamba anaenda kututoa utumwani. Yaani minyororo za utumwa zinaenda kukatika. Amina. Minyororo za utumwa zinaenda kukatika. Ujue kuna watu wengi wanaishi kwenye utumwa lakini hawajui, au hata wanajua lakini hawajui wafanye namna gani waweze kuondoka katika utumwa. Siku ya leo Mungu mwenyewe anaenda kutuondoa utumwani, mimi na wewe. Hatutabaki au hatutaendelea kuteswa au kuteseka katika utumwa. Wametufanyisha kazi wakikula wao, wametumia akili zetu, wametumia mikono zetu, wametumia nguvu zetu kujidachirisha, na sisi tuko tu. Hiyo ndio maisha ya utumwa. Wametuambia watatutetea, mwisho wanajitetea wenyewe tu, sisi tuko tu. Hakuna kitu inafanyika kwetu, sisi tuko tu. Siku ya leo Mungu anaenda kubadilisha kila jambo. Mungu anaenda kuweka mambo yatakuwa tofauti. Hatutakuwa ni wale wale ambao walikuwa utumwani. Ujue ukiwa kwenye utumwa hauna haki, mtumwa hana haki, haupati chochote, hauwezi hata changia chochote, wewe ni mtumwa. Kazi yako ni kutekeleza yale ambayo umeambiwa utekeleze. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio kazi yako kama nani? Mtumwa. Lakini sisi ni watu ambao tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anaenda kufanya mambo ya tofauti sana. Mungu anaenda kutenda kitu cha tofauti sana. Anaenda kukutoa mimi na wewe utumwani, kwa sababu sisi tu taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Na kila mara wanawaambia huwezi chezea watu ambao wanamtumainia nani? Mungu. Lazima tu Mungu atafanya jambo mzuri katika maisha yao.
Lazima tu Mungu atawapigania, atawaokoa katika maisha, atawafungulia njia. Lazima tu Mungu afanye tu kitu cha kipekee katika maisha ya hao watu, ya hili taifa ambalo ni taifa la nani? Lake Mwenyezi Mungu. Kwenye somo letu la leo, vile Mungu amesema anatutoa utumwani, hatutakaa utumwani tena. Utumwa wa magonjwa, utumwa wa ufukara, utumwa wa madeni, utumwa wa kunyanyaswa, utumwa wa kufanyiwa vitu vibaya, utumwa wa kukataliwa. Tuko ndani ya utumwa mwingi. Siku ya leo Mwenyezi Mungu atawahurumia tena watu wa Yakobo, atawahurumia tena. Maanisha aliyetuhurumia pengine tukakosea, lakini tena anarudisha huruma yake. Naomba huruma ya Mungu ikarudi. Naomba huruma yake Mwenyezi Mungu ikarudi katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu tuhurumie, hatuwezi sisi peke yetu. Hatuwezi bila huruma yako. Hatuwezi bila Mungu kuingilia katika maisha yetu. Kwa hivyo Mungu anaenda kutuhurumia mimi na wewe, sisi wana Padre Pio, sisi wa taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mungu anaenda kutuhurumia. Baada ya kutuhurumia, atatuteua tena Waisraeli. Amina. Mungu akituteua tena, kwa sababu wewe ni mimi na wewe sisi ni watoto wake, hatatuacha, anatuteua tena. Anatuteua tena. Mungu anatuteua tena. Amina. Mungu anapotuteua tena, Mungu anapotuteua tena, anatu raise high. Tunakuwa tumeinuliwa katika maisha yetu. Tunakuwa tumeinuliwa katika kila jambo ambalo tunafanya. Sasa tuko katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Ametuteua, ametuweka katika nafasi tofauti, nafasi ambazo zinaonekana. Ukisikia mtu ameteuliwa, umeinuliwa, umewekwa, umekuwa set apart, umewekwa tofauti na watu wengine, unateuliwa. Na sasa nani anakuteua siku ya leo? Ni Mwenyezi Mungu ambaye anatuteua. Mwenyezi Mungu ambaye anatuteua. Mwenyezi Mungu ambaye anafanya nini? Anatuteua. Jamani, hii ni heshima kubwa kwamba nafasi ambazo tumesimama saizi, nafasi ambazo tunaenda kuchukua saizi, ni nafasi ambazo Mungu mwenyewe anatuteua na kutuingiza katika hizo nafasi. Ni nafasi ambazo ni Mungu ameona unastahili na anakuweka hapo. Ni nafasi ambazo Mungu ameona atakuwezesha kufanya yanayohitajika katika hizo nafasi. Sasa usiogope, mimi siogopi na wewe usiogope, kila mmoja wetu asiogope, tukijua kwamba tunachukua nafasi ambazo ni zetu, nafasi ambazo ni Mungu anatuingiza katika hizo nafasi. Ikiwa Mungu anatuweka katika nafasi za kuchukua, hakuna mtu atatuondoa hapo. Wamekutesa vya kutosha, ni wakati wako wa kuchukua nafasi ambayo Mungu anakuteua uingie ndani yake. Familia yako imekulenga, imekuacha nyuma kwa muda mrefu, ni wakati wa kuchukua nafasi. Mambo tu mengi imefanyika, ni wakati wako wa kuchukua nini? Hizo nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wako kuchukua hizo nafasi. Chukua hizo nafasi.
Hautakaa utumwani tena. Kwa sababu gani? Mungu anasema atawarudisha katika nchi yao wenyewe, na wageni watakuja na kukaa pamoja na watu wa Yakobo. Mungu atakurudisha kwa nchi yako, mahali ambapo nitakana uwe, mahali ambapo utakuwa na haki, mahali ambapo unaweza hata piga kura, kwa sababu ni mahali pako, mahali ambapo utakuwa na usemi, ukiongea unasikika. Amina, ukiongea unasikika. Na ataleta watu wengine watakaa na wewe. Anapoleta watu wengine kaa na, inamaanisha wewe bado, kwa sababu amekurudisha kwenye nchi yako, inamaanisha wewe bado uko juu ya hao watu ambao wanaletwa kukaa na wewe. Uko juu, uko chini, uko juu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kutoka uhamishoni kurudi kwenyu sio kitu rahisi. Ndio maana Mungu anasema watu wa mataifa watawasaidia Waisraeli kurudi katika nchi waliopewa na Mwenyezi Mungu. Yaani naomba Mungu, inaitwa divine positioning. Mungu akuposition, akuweke katika nafasi mzuri ambayo itafanya tu watu wenyewe wakusaidie kufikia malengo yako. Amina. Divine positioning. Mungu akusaidie kuweza kufikia malengo yako. Mungu akusaidie uweze kufika malengo yako. Mimi na wewe. Mungu atusaidie tuweze kufika. Atuwekee watu wazuri. Kama ni kazini wakusaidie upate promotion. Kama ni wapi wakusaidie upate, wenyewe watakusaidia tu, hata hutawauliza. Hata kule ambako wameficha faili yako, wenyewe wataitoa. Hata wenye walikuwa wanaongea kwako vitu vibaya, wenyewe watabadilika. Mungu atakuwekea watu wazuri ambao watakusaidia kufika hapo. Hata kama huna qualifications, utafika hapo. Utashangaa jinsi Mungu anavyokuinua, anavyokuongoza, anavyokuwezesha kufika katika hiyo nafasi. Kufika katika hiyo nafasi. Endelea kumtumainia Mungu. Endelea kusali. Endelea kuweka imani yako kwake nani? Mwenyezi Mungu. Unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, mambo mengi Mungu anaishughulikia. Imagine watu wa mataifa, watu wa mataifa na watu wa kawaida watakuja kukusaidia wewe, watakuwezesha wewe upate kile ambacho unataka. Tumsifu Yesu Kristo. Umaienda mahali unasaidiwa na mtu hata umjui, anajitolea, anachukua faili yako anapeleka huko juu, anapeleka wapi, pengine ni hospitali, pengine ni wapi, kwa ofisi fulani, anakuambia na nitapigia huyo mwingine simu. Yaani Mungu analazimisha watu, Mungu mwenyewe huwa analazimisha watu, lazima watutetee. Mungu huwa analazimisha watu, lazima watusaidie tuweze kufikia kila ambacho Mungu anataka, kufikia mahali ambapo Mungu anataka tufanye nini? Tufikie. Na watatutumikia sisi. Tumewatumikia kwa muda mrefu, ni wakati wao kututumikia. Watatutumikia sisi, mimi na wewe, watatutumikia. Wanatumikia tu kama watumwa. Ni Mungu tu amecommand hizo vitu. Ni Mungu tu ametaka ifanyike hivyo, sio mwanadamu, ni Mungu. Jamani, ni Mungu. Jueni kuna Mungu ambaye anajibu maombi. Kuna Mungu ambaye anaona kwamba unateswa. Kuna Mungu ambaye anaona unayopitia sio. Kuna Mungu ambaye anajua yale ambayo watu wanakufanya sio mzuri. Atasimama na wewe, atakutetea na kupigania katika maisha. Amina. Atakutetea na kupigania katika maisha. Mtumainie Mungu, msadiki Mwenyezi Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, njia zinafunguka. Amina, njia zinafunguka. Mambo mengi ya kimungu inatendeka katika maisha yetu. Mambo mengi ya kimungu inatendeka katika maisha ya kila mmoja wetu, kwa wale ambao wanamsadiki, kwa wale ambao wanamtumainia Na kumsadiki nani? Mwenyezi Mungu. Kumbuka sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, yule ni mtoto wa Mungu, sisi wote ni watoto wa Mungu, sisi wote tumeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Vile tumeteuliwa na Mwenyezi Mungu, anaenda kusimama na sisi. Amina, anaenda kusimama na sisi. Naomba divine positioning. Mungu, position us for blessings. Tuweke mahali pazuri ambapo tutapokea baraka yako. Tuweke mahali pazuri ambapo tutakutana na baraka, tutakutana na baraka zako. Mungu, simama na kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeteseka au tumeteswa kwa muda mrefu, ni wakati wa kufurahia maisha, sio wakati wa kuendelea kuteswa na kusumbuliwa na kufanyiwa vitu ambavyo sio wakati wa kufurahia maisha. Sikizeni sasa, wale waliowateka sasa watatekwa na Waisraeli, na watawala wale waliowadhulumu. Wale waliowateka, aliyekuteka wewe, aliyeteka familia yako, aliyeteka kazi yako, atatekwa na wewe mwenyewe, kwa sababu wewe unaenda kuwa Mwisraeli. Ni wakati wako wa kuwateka. Tunawaarrest na kuweka mateka kwa sababu yale ambao walitufanyia sio, walitufanyia vitu ambazo sio mzuri. Kwa hivyo tunawaarrest wote, hawatakuwa na mamlaka kwetu, tutawateka. Ukiwa mateka uko chini yangu. Kwa mfano, ukiwa mateka wangu uko chini yangu, naweza nikakufanya chochote ambacho nataka. Naomba Mungu akasimame na kila mmoja wetu. Naomba Mungu akajidhihirisha katika maisha yetu. Naomba Mungu akafungue njia za watoto wake. Amina. Naomba njia zetu zifunguke. Ni wakati wetu wa kuwateka na watawala wale waliowadhulumu. Kwa hivyo sio sisi peke yetu, hata kumbe kwenye wenye walitutesa nao pia watajiunga na sisi kuteka watu. Huyu ni Mungu. Kwa hivyo mwana Padre Pio, mimi na wewe hatuendelei kukaa katika uhamisho. Muda wetu wa kukaa uhamishoni umekwisha. Muda wetu wa kukaa uhamishoni umekwisha. Na tunatoka utumwani. Mimi siendelee kukaa katika utumwa. Tunarudi kwenye nchi, tunaenda kwenye nchi aliyotuahidia Mungu, nchi ya ahadi. Naomba hata kwenye maombi ya leo, omba na ahadi zake Mwenyezi Mungu. Omba na with the promises of God. Ambia Mungu, umetuahidi uponyaji, nipone. Umetuahidi familia, bariki familia yangu. Umetuahidi ahadi wakina Hana, watoto Sara, nini na nini. Omba. Kazi, omba. Ndoa mzuri, omba. Omba hata na ahadi za utajiri katika mikono. Mungu hajatuumba tuwe maskini, by the way. Na kuwa tajiri sio makosa, sio dhambi. Ambia Mungu niinue. Ambia Mungu niinue. Mahali ambapo niko sio mazuri, sio pazuri, niinue. Nimeshindwa hata kununulia watoto wangu chakula. Nimeshindwa hata kujifanyia mambo madogo madogo katika nyumba. Mambo yangu imekwama. Omba na ahadi za Mungu. Sitaki kaa katika huo utumwa. Ambia Mungu, mimi sikai katika utumwa tena, ninaondoka. Na Mungu atakuondoa kwa sababu mwenyewe ndio ametoa hizo ahadi. Mwenyewe ndio ametoa ahadi, na Mungu akitoa ahadi lazima ataitekeleza. Mungu akitoa ahadi lazima ataitekeleza na ataitekeleza kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ataitekeleza. Mungu wetu sio muongo. We are serving a victorious God. Tunamhudumia Mungu ambaye ni mshindi. Mungu ambaye neno lake linaumba. Naomba Mungu akaumbe mambo makubwa katika maisha yako.
Mungu ambaye pumzi yake ndio inafanya kila kitu inatembea. Pumzi yake Mwenyezi Mungu ndio iko ndani yangu, ndani yako, ndani ya sisi wote. Mungu ambaye anatuangazia jua. Mungu ambaye anatunyeshea mvua tunapanda, hata kwa wale ambao hata wamwabudu Mungu tunapata chakula. Huyu ni Mungu wa tofauti wa kipekee, anaenda kufanya, anaenda kutenda. Naomba miujiza mikubwa ya Mungu itendeke katika maisha yetu. Mungu katetea watoto wako. Mungu kapigania watoto wako. Mungu kafungulia watoto wako njia. Miujiza mikubwa ya Mungu itendeke ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Najua moto unaenda kuwaka. Usikubali mwana Padre Pio, usikubali kubaki katika utumwa. Watu washike akili zako, wafunge watoto wako, wafunge biashara zako, wafunge mtaji wako, wakuweke kwenye utumwa, huwezi pata chochote, hata usingizi huwezi lala, wamefunga usingizi wako, unashinda ukiota, ukishtuka kila wakati, hauna amani. Kataa hizo vitu. Kataa hizo vitu kabisa, kwa sababu Mungu hajatuumba tukae hivyo. Amina. Mungu hajatuumba tukae hivyo. Mungu hataki tuteseke, na Mungu ameamua hataki tuendelee kukaa katika uhamisho, tuendelee kukaa katika mateso. Anataka tuende tumwabudu, anataka tuende kwa nchi ya ahadi. Mungu hawezi kubali ubaki, kwa sababu alishaahidi kwamba nitakutoa nitakupeleka. Mungu ni Mungu ambaye anatekeleza ahadi zake. Mungu sio mwanadamu adanganye. Mungu anatekeleza ahadi zake. Kwa sababu Mungu anatekeleza ahadi zake, atakuponya, atakuweka vizuri, atakukomboa na atafungua njia zako. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu akasimame na kila mmoja wetu. Naomba Mungu akatutetee. Ambie Mungu, sitaki kubaki katika mateso, sitaki kubaki katika vifungo, sitaki kubaki katika nguvu za giza, niondoe, nikomboe. Mungu atakukomboa, Mungu atakuondoa hizo vitu. Sasa kila mmoja wetu aangalie tu maisha yake, uone, je, maisha yangu iko namna gani? Je, ninapiga hatua? Je, niko aje? Je, kuna progress katika maisha yangu ya kila siku? Ukishasema hivyo, ukishaambia Mungu hivyo, mambo mengine Mungu atatenda. Angalia hivyo na ujisonge mbele. Fanya nini? Ishi kama mtoto wa Mungu ambaye anaishi huru, anaishi akiwa huru. Ishi kama mtoto wa Mungu. Acha kujiwekea vitu hata zinakuwekea ulinzi. Ulinzi wetu unatoka kwa Mungu. Watu wengine sisi wenyewe ndio tumejiweka katika utumwa. Umeleta vitu nyumbani, umeleta waganga nyumbani, wamepanda vitu, wamekuweka kwenye utumwa, huwezi kohoa, huwezi cheka, huwezi fanya nini. Wamekuambia usiku, ukishaamuka usiku unaruka mara 5, alafu unainama, alafu una somersault, unatembea kwa kichwa. Yaani wamekuambia vitu ambazo zinakuweka kwenye utumwa. Amina, kataa hizo vitu. Sema mimi ni wa Mungu. Ukishasema mimi ni wa Mungu, mambo yako itaenda vizuri. Ukikataa kusema mimi ni wa Mungu, yani utabaki kwenye mateso, utabaki kwenye kusumbukana, utabaki kwenye vitu za giza, utabaki ukiishi kwenye utumwa. Mungu anasema anakukomboa na wewe bado unaishi kwenye utumwa. Sali Rosari, Mama Bikira Maria, ye huyu aliyebeba Kristo akuombee. Sisi ni wana Padre Pio, omba kupitia maombezi ya Padre Pio tuwe vizuri, uwe vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu akatende katika maisha ya kila mmoja wetu, tupate miujiza mingi, tupate mambo mengi, vitu vingi vifunguke, maisha yetu iendelee mbele na ulinzi wa Mungu uendelee kuonekana. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu akatutetee na akatutoe katika aina yote ya utumwa, ya uhamisho. Tunatoka huko, tunataka turudi kwenye nchi yetu, nchi ya ahadi. Ni ahadi ambayo Mungu aliweka na baba zetu na babu zetu wakina Abrahamu, Isaka na Yakobo. Na Mungu ni Mungu wa kutekeleza nini? Ahadi. Atatekeleza. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoenda kusali, ambie Mungu, niondoe katika utumwa. Usibaki kwenye utumwa. Watoto wako wasikae kwenye utumwa. Yaani tuishi watu wa Mungu. Kufa kwa Yesu msalabani kulitufungua na kutuweka huru.
Sasa wewe unataka uendelee kuishi katika utumwa ukifanya nini huko? Ondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naachilia fire, naachilia nguvu za Mungu, naachilia mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu, nikivunja na kuharibu mabaya, nikivunja na kuharibu roho za utumwa. Mungu, wewe umetutoa kwenye utumwa. Mungu, wewe tunakutegemea, tunakutegemea. Tumeweka imani yetu kwako. Naomba ukatutetee na kutupigania katika maisha. Tunavunja roho na minyororo zote za utumwa, utumwa wa magonjwa, wa ufukara, wa vitu za kishetani. Tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Hazina mamlaka katika maisha yetu, hazina mamlaka katika familia zetu. Mungu, turudishe katika nchi yetu ya ahadi, turudishe katika nchi yetu ya ahadi, tuwekee mambo sawa. Tunakataa mabaya, tunakataa watu wa kutufuatilia, tunakataa watu wa kutufanyia vitu za kishetani, watu ambao wanafuatilia maisha yetu, wanafuatilia watoto wetu, wanasukuma uchawi na nguvu za giza katika familia zetu. Tunawaarrest wote na kuwaweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo, tukijitangazia ushindi wake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu, tukijitangazia miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu juu yetu. Mungu, wewe ambaye ni mtenda miujiza, naomba ukatende katika familia zetu, ukatende katika watoto wetu, ukatende katika mahali petu pa kazi. Watu wanatutesa kazini, watu wanatudhulumu kwa njia moja nyingine, watu wanatufanyia vitu vibaya. Tuna cancel zote in the mighty name of Jesus. Na haribu zote katika jina takatifu la Kristo. Na shusha fire, moto utembee, nguvu za Mungu zitembee, damu takatifu Yesu Kristo ikatembee, inatembea na kuondoa uchafu, inatembea na kuondoa giza, inatembea na kuondoa vitu za kishetani. Mungu, wewe ambaye ni Mungu, naomba ukasimame na watoto wako, watoto wako watoke kwenye utumwa. Ondoa watoto wako kwenye utumwa, aina yote ya utumwa ambao watoto wako wako ndani, kawaondolee, waondolee na waondolee kabisa. Ushindi na ulinzi wa Mungu aanze kuonekana, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu ianze kuonekana, wagonjwa wapone, utumwa wa magonjwa, kwamba watoto wako wanaumwa, watoto wako magonjwa inawatesa kila wakati, ninaharibu yote in the mighty name of Jesus, na ikataa yote katika jina takatifu la Kristo. Magonjwa iachilie watoto wake Mwenyezi Mungu. Aina yote ya magonjwa, aina yote ya maumivu ambayo inatesa watoto wake Mwenyezi Mungu, inawaachilia dakika hii in the mighty name of Jesus. Inawaachilia dakika hii katika jina takatifu la Kristo. Ushindi wake Mwenyezi Mungu anza kuonekana kwenyu. Mnaanza kupokea na miujiza, mnaanza kupokea na mazuri, mnaanza kupokea na mema yake Mwenyezi Mungu. Baraka ziingie katika mikono. Mungu anapowatoa katika utumwa, anaweka mahali pazuri na waitishieni divine positioning, muwe positioned for a blessing. Mungu awakutanishe na watu wazuri, Mungu awakutanishe na watu wazuri ambao wataleta mabadiliko katika maisha yenu, ambao wataleta uponyaji katika maisha yenu, ambao wataleta mambo makubwa ya kimungu katika maisha yenu. Anzeni tu kupokea hizo nguvu, anzeni kupokea tu na hizo baraka, anzeni kupokea tu na haya mema. Mema ya Mungu yatendeke kwenyu, miujiza ya Mungu itendeke kwenyu. Msikwame, msiteswe, msisumbuliwe, msifanyie chochote kibaya. Imani yenyu kwake Mwenyezi Mungu iendelee kusimama na kuwa kubwa. Imani yenyu kwake Mwenyezi Mungu iendelee kusimama na kuwa kubwa. Munakuwa soaked in the precious blood of Jesus. Damu takatifu Yesu Kristo katakasa watoto wake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo katakasa watoto wake Mwenyezi Mungu. Pokeeni ushindi, pokeeni ulinzi na pokeeni mazuri mengi kutoka Mwenyezi Mungu. Tunavunja na kubomoa nguvu za giza, tunavunja na kubomoa nguvu za kishetani. Minyororo yote ya utumwa inawaachilia. Nyinyi ni watoto wa Mungu, mmeweka imani yenu kwa Mwenyezi Mungu. Naomba hiyo imani ambayo mmeweka kwa Mungu ikawasaidie na kuwatetea. Mnapona, mnakuwa huru. Hamuko watumwa tena. Muko huru kama watoto wa Mungu. Mungu amewateua na kuweka katika nafasi kubwa katika jamii. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Omba na haya na hili somo.
Usikae kwenye utumwa tena. Mungu akufungue, uwe huru, uendelee na maisha yako vizuri bila shida yote. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, nawapenda, tuzidi kuombeana, na kweli ukimtumainia Mungu atakutoa utumwani, utatoka uhamishoni. Tumtumainie tu nani? Mwenyezi Mungu. Ni Father Aga, tumsifu Yesu Kristo.